Mimi naitwa Priscus Anton Shirima Oiso, kwa jina lingine maarufu Mango. Ni mzaliwa wa kijiji cha Kahe, Useri Rombo.
Kwa jina naitwa Maria Paul Shirima, natokea mkoa wa Kilimanjaro, Useri Rombo.
Nafurahi leo hili tukio la harusi. Nimefurahi kwa sababu ni kitu ambacho sikukitegemea kwamba kingewezekana, lakini Mungu alivyokuwa wa ajabu, tumefanikisha vizuri bila shida ya aina yoyote.
Napenda kumshukuru Mungu kwa siku ya leo. Imekuwa ni siku njema sana kwetu, siku ambayo ni furaha nyingi kubwa kwa wazazi na hata mimi pia.
Mke wangu Maria Paul Mushi tulikutana katika mazingira, nilimuona nikampenda na yeye akanipenda, nikamwambia jambo langu, bwana, mimi nakupenda, na yeye hakusita, akaniambia, na yeye akaniambia, bwana, na hata mimi nakupenda. Ndio mahusiano yetu yakaanza pale ya uchumba mdogo mdogo, wakati tukaenda mpaka mwisho wa siku sasa ikafikia tukaanza kumkaribisha nyumbani na wazazi, tukawakaribisha nyumbani na wazazi wakaja wakaridhia yale makubaliano yetu.
Mahusiano yetu yalianzia muda mrefu, muda mrefu sana, sababu kipindi bado wadogo sana, tunasoma darasa la sita, jamani, long time sana. Kama utani utani, vibarua barua vya hapa na pale, kama mautani, hatuelewi kama ni mapenzi yanaendelea, kumbe kulikuwa kuna lengo linaloendelea katikati yake. La sita, la saba, tumeenda hivyo hadi namaliza form 4, mwenzangu ndio akaamua kuongea, bwana, hapana, unaona tunavyoishi hivi maisha ya kujiibaiba, tufanye jambo. Japo tulifanya jambo lenyewe la kiwizi pia ambalo alikuwafurahisha wazazi, tulibebana kimya kimya tu, tumekaa ndani ya mahusiano ambayo ya kimya kimya hivyo hivyo ndani ya miaka 10, na leo imekuwa ni jambo la heri kuwakaribisha wazazi na kuonyesha kwamba ile tukio la wizi wizi sasa limekuwa la hadharani. Namshukuru sana na nampenda sana. Kikubwa ni upendo tu. Kama tuliweza kuanzia upendo darasa la sita hadi leo, nazidi kumwomba Mungu aendeleze na aongeze zaidi ya pale tulipotoka. Mapenzi yaendelee, upendo uendelee.
Kiukweli kwa siku ya leo nina furaha ya kipekee kabisa, kwa sababu ni kitu ambacho sijawahi kukitegemea kwamba kingefanikiwa. Kwa hiyo kwa kweli leo nina furaha ya ajabu ambayo iko moyoni mwangu, sikuitegemea hata kama ningekuja kuipata furaha kama ya leo. Nahisi hili tukio la leo ni la ajabu sana, kwa sababu ninajisikia furaha sana. Mke wangu ninachomwahidi, nitamwahidi kwa upendo, kwa sababu hata kanisani tulipotoka walichokuwa wanatushauri sana ni upendo, na hata wale mwalimu waliotufundisha masuala ya ndoa walitufundisha kitu kikubwa sana, upendo. Kwa hiyo mimi ninachomwahidi mke wangu ni upendo.
Mume wangu mimi ni mtu mmoja wa kipekee sana. Kwanza mtanashati, mpenda watu, mcheshi, mpenda ibada, na ni mtu anayependa kuishi na majirani vizuri. Pia mume wangu huyu hapendi kukasirishwa, ila kwa siku ya leo nitaomba Mungu tuendelee kupendana, kuheshimiana, kusikilizana. Haya ndio mapenzi ya ndoa.
Kwa ujumla nashukuru na washukuru kwanza kabisa wazazi wa pande zote mbili, wakiwemo wazazi wangu wa upande wa ukweni, baba na mama, babangu mkwe na mamangu mkwe, na wengine nashukuru wazazi wangu baba na mama kwa kunilea kwanza mpaka nikafikia leo kwenye tukio hili la leo ambao ni linalompendeza Mungu. Afu kingine Kingine nachowashukuru sana wengine ni wale marafiki zangu ambao walionipa sapoti ya tangia tumeanza masuala ya harusi na nini mpaka tumefikia leo. Nashukuru sana wanakamati ambao walioacha muda wao, waliopoteza muda wao kwa kunisapoti mimi. Ona, kwanza kabisa nataka nimshukuru kwanza mwenyekiti ambaye aliongoza lile jahazi lote la kamati zima. Alafu wa pili na mshukuru kwanza mwingine mweka hazina ambao ndo alitunza kile kiasi cha pesa, anaitwa Aristidi, na mwenyekiti anaitwa Eladius Robert Mushi. Mwingine ni katibu ambaye aliyerekodi matukio yote, ambaye tulianza naye na tumemaliza naye mpaka leo siku ya harusi, anaitwa Julius Petri. Ndio tulishirikiana wote, na kuna wenyekiti wasaidizi ambaye alikuwa mwenyekiti msaidizi alikuwa anaitwa Julius Justini, na mwingine alikuwa katibu msaidizi anaitwa Sixmund Vitalisi, na wengine wote kwa ujumla ambao walioshiriki wote kwa pamoja, wakapoteza muda wao, wakaacha kazi zao, wakanipigania mimi ili nifanikiwe jambo langu. Kwa hiyo nawashukuru sana, Mungu aendelee kuwabariki, kwa sababu hata nikisema labda nina kitu cha kuwalipa, labda pesa au labda niwalipe nini, siwezi kuwalipa. Mimi nashukuru kwa kupoteza muda wao na kupambana na mimi, kunipambania ili mimi nisiaibike. Na wakasema ngoja sasa watoe muda wao mwingi wajipambane na mimi ili mimi nisiaibike. Na washukuru sana na sana kabisa. Na mwisho kabisa napenda kuwashukuru wale wageni waalikwa, kwa maana bila wao wageni wote ambao waalikwa shughuli haisinge kuwepo, kwa sababu tusingekaa bila wao. Kwa hiyo wao ndio waliotoa sapoti, mchango mpaka tukafikia hapa tulipo. Kwa hiyo tunachokiona hapa leo ni kwa sababu ya hawa wageni ambao walioko mbele yetu. Nawashukuru sana, bila wao tusingeweza kukaa mahali hapa leo na tufurahi. Nawashukuru sana wageni waalikwa, karibuni sana na Mungu awabariki.
Napenda kumshukuru baba mkwe na mama mkwe kwa kumzaa Mr. Priscus, kumtunza, kumlea. Ni kipindi kirefu alitumia zaidi ya mimi kumpa malezi, kumfundisha aishi vipi na watu, hadi leo akaja akajua jinsi ya kuishi, hata kuja kunichagua mimi na kuishi na mimi. Nawapongeza sana. Nawaahidi nitawapenda, nitawaheshimu siku zote za maisha yangu. Pia nawashukuru baba na mama yangu mzazi, Mr. Paul na mke wake Mama Teresia. Ni watu ambao hawakuwa mbali katika malezi yangu mimi. Kunielimisha dunia ina nini, ina watu ina gani, utakutana na nini. Nashukuru kwa hilo, maana walionifundisha nashukuru, labda angalau nimeshafika nusu. Na nitazidi kuyaheshimu yale walionifundisha. Nawaombea sana waishi maisha marefu. Nawapenda sana wazazi wangu. Pia nawashukuru mawifi zangu, mashemeji, pia nawapenda sana. Na majirani zangu kwa ujumla, marafiki, ndugu zangu, kaka na dada na baba na wadogo zangu, mama wadogo, wote kwa ujumla nawapenda sana. Kikubwa nimalizie hapo. Niwakaribishe tu kwenye sherehe hii. Karibuni sana.
Mimi naitwa Nondi, ni rafiki yake na bwana harusi pamoja na bibi harusi, ambao wote tunakaa wote katika mtaa wetu. Hawa wote kwa pamoja ni family friend ambao tunasaidiana kwa hali na mali. Na bwana harusi ni mtu ambaye anafahamika sana mtaani kwetu kwa kuwa anashiriki matukio mengi sana ya kifamilia na ya kijamii. Ni mmoja kati ya mtu anajituma sana. Kwa hiyo katika sherehe hii pia akiwa na yeye na mke wake Maria ni watu ambao tunawafahamu na wanajishughulisha sana katika shughuli za kijamii. Kwa hiyo katika sherehe hii kwa kweli tuna Jumuika kwa pamoja katika kwa support kwa hali na mali ya kwa hatua ambayo waliofikia, kwa kweli ni hatua moja ni kubwa sana, nawapongeza sana, na hasa kwa hatua hii waliofikia vile vile ni moja kati ya hatua za wanasemaga za Kikatoliki. Hatua ya kwanza inakuwa ni ubatizo, komunio, Ekaristi Takatifu, na hii ni ndoa sasa. Kwa hiyo mimi binafsi nawapongeza sana kwa hatua hii. Mungu awabariki. Sasa nawashauri pia wawe katika ushirikiano wa pamoja, kwa kuwa sasa ni wapya, sasa wamezaliwa upya. Kwa hiyo tunawaombea waishi maisha marefu na yenye baraka tele. Nawapongeza sana.